اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان. اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, haswa haswa kina mama ambao leo tumekusanyika pamoja maeneo haya, kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kukutana siku ya leo katika maeneo haya ambayo nimeambiwa ni karibu na Shimoni, Mwambao, karibu na Shimoni. Lengo la kukutana ni kuzungumziana mambo machache yaliyofungamana na dini yetu ya Kiislamu. Na kama namna tulivyoambiwa, inshallah tutazungumza machache na wakati umeenda, kisha kutakuwa na kijinafasi kichache, hata kama ni cha dakika za kuhesabu, pengine kutakuwa na swali lolote la kidini ambalo mtu atakuwa analo, kama tutaweza kulijibu inshallah tutalijibu swali kama hilo. Jambo la pili ni kuwashukuru wale wote ambao wamekuwa wao ndio sababu ya sisi leo kufika katika maeneo kama haya kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika dakika chache ambazo tutazungumza, vipi utaipata radhi ya Mwenyezi Mungu haswa kwa mwanamke. Vipi mwanamke ataipata radhi ya Mwenyezi Mungu, na hata mwanamume ni vipi ataipata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhia tumtii. Kuna mambo ametuwekea akatwambia ni wajibu tuyafanye. Kuna mambo ambayo ametukataza akatwambia ni haramu kuyafanya. Kisha Mwenyezi Mungu ameweka matokeo. Ukiyafanya yale ambayo ni mazuri, kuna matokeo utayapata kwa Mwenyezi Mungu, na ukiyafanya yale ambayo ni mabaya pia kuna matokeo utayapata kwa Mwenyezi Mungu.
Matokeo ya kuyafanya mazuri ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe radhi na wewe na akutie peponi. Na matokeo ya kufanya mabaya ni kupata hasira za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukasirikie uende ukaingie katika moto. Wengi wetu tunapofanya mazuri, lengo letu ni kupata pepo. Leo ukimwona mtu yuwaswali, ukimuuliza kwa nini yuwaswali, atakwambia naswali nipate kuingia peponi. Ukimwona mtu leo yuwafunga, ukimuuliza mbona wafunga, atakwambia nafunga kwa sababu niingie peponi. Lakini watu wamesahau kwamba kule peponi watu wakiingia kuna kitu kikubwa zaidi ambayo ni radhi ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo hata ukisoma Qur'ani, ukisoma katika Suratu Tauba, ukisoma katika Suratu Ali Imran, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza haya masala ameonyesha ya kwamba pepo iko, lakini radhi ya Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi kuliko pepo. Mwenyezi Mungu asema, wa'ada Allahu almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannati adn dhalika huwa al-fawzul azim. Mwenyezi Mungu asema amewaahidi wale watakaofanya mambo mema wanaume na wanawake, atawatia katika mabustani ya pepo, wataketi milele katika mabustani yale. Kisha Mwenyezi Mungu akasema na kule katika pepo watapata radhi za Mwenyezi Mungu. Ina maana mbali na kuingia peponi, lakini ukizipata radhi za Mwenyezi Mungu ndani ya pepo, wewe umefaulu zaidi. Na ndiyo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema watu wakiingia peponi na wale watakaoingia motoni wakiingia motoni, Mwenyezi Mungu atawaita watu wa peponi, awaulize watu wa peponi, hal turiduna shay'an azidukum, mwataka niwaongeze nini? Na watu wako peponi, watu wa peponi watamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tukwambie nini tena? Umetutia peponi, nyuso zetu zimekuwa nyeupe, kila starehe huku peponi umetupa. Mwenyezi Mungu atawaambia, nataka niwape kitu chengine ambacho ni kizuri zaidi kuliko hivyo nilivyowapa. Ni kitu gani? Mwenyezi Mungu atawaambia, uhillu alaikum ridwani fala askhatu alaikum abada, mimi niko radhi na nyinyi milele wala sitowakasirikia baada ya leo. Mtume Muhammad yasema wale watu wa peponi furaha watakayokuwa nayo ni kubwa zaidi kuliko starehe zote walizopewa. Yani ina maana kule peponi, mbali na kuingia, mbali na starehe zote utakazozipata, lakini starehe kubwa ndani ya pepo ni kuipata radhi ya Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu awaite watu wa motoni, awaulize watu wako motoni wachomwa, wenye kuumwa na nyoka waumwa, wenye kuumwa na nge waumwa, wenye kutiwa katika vipia vya moto, wenye kuvalishwa viatu vya moto, watu wateketezwa. Mwenyezi Mungu auliza watu wa motoni, hal turiduna shay'an azidukum, mwataka niwaongeze nini? Adhabu gani ambayo mwaona sijawapa mwataka niwape? Watu wa motoni wamwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, watakutuadhibu vipi tena? Umetutia motoni, twaungua huku ndani ya moto, twapigwa na malaika ndani ya moto, chakula chetu ni miba, maji ya kunwa ni usaha, tena maji ya moto usaha wa moto. Ya Rabbi, kuna nini tena baada ya hapa? Mwenyezi Mungu atawaambia, nataka niwaongeze kitu chengine kibaya zaidi kuliko ambavyo kwamba nimewapa. Kitu gani? Mwenyezi Mungu atawaambia, uhillu alaikum sakhati fala arda ankum abada, kuanzia sasa mujue mimi nina hasira na nyinyi na hakuna siku ambayo mimi nitakuwa na furaha na nyinyi. Mtume asema watu wa motoni wakilisikia hili neno watahuzunika zaidi na watasikia vibaya zaidi kuliko adhabu ambazo walikuwa wanazo. Sasa ndugu zangu, nayazungumza haya maneno, nataka tufahamu ya kwamba mbali na kumuomba Mwenyezi Mungu tuingie peponi, lakini starehe ya pepo ni kupata radhi ya Mwenyezi Mungu.
Na ndiyo leo ndugu zangu, ukizisoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuwaonyeshe ya kwamba nia yako ndiyo itakayokupeleka katika radhi za Mwenyezi Mungu. Mtume katika hadithi asema, ala innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, mpaka mwisho wa hadithi. Mtume asema innamal a'malu binniyat, hakika amali zote zazingatiwa nia. Lolote unalolifanya tia nia ndani yake kuwa Mwenyezi Mungu akupe radhi zake. Lolote unalolifanya. Hamuoni tukiswali sisi, kabla ya kuswali tutia nia. Wasemaje? Nawaitu usalli fardha salati dhuhuri arba'a rak'atin lillahi. Hii lillahi maana yake nini? Lillahi ni kwamba wakifanya kile kitendo hautafuti kusifiwa na mtu, wala hautafuti ujira wa mtu, wala hautafuti watu wakuone. Wewe waswali lillahi kwa sababu waitafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo chochote ambacho wakifanya, ndugu yangu, haswa kina mama mliohudhuria hapa, lolote ambalo walifanya, tia nia kwamba mimi katika hili ninalolifanya natafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, kila mmoja katika sisi alipoamka asubuhi ampiga mswaki. Hakuna mtu ambaye ameamka hakupiga mswaki hapo. Na kama kuna mtu ambaye ameamka hakupiga mswaki, basi utakuwa ni mtu wa maajabu. Lakini wakati wapiga mswaki, nia yako ilikuwa nini? Ikiwa nia yako ya kupiga mswaki ni meno yako yatakate, umekosea. Ikiwa kupiga mswaki asili yake ni kuwa mdomo wako usitoe harufu mbaya, ni sawa. Lakini waonaje wakati wapiga mswaki, wapiga huku umetia nia kwamba napiga mswaki huu ili Mwenyezi Mungu awe radhi na mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi alisema, asiwaku matharatun lilfami marlatun lirab. Mtume asema mswaki una mambo mawili wakati unapopiga. Jambo la kwanza katika mswaki ni mataharatun lilfami, huutahirisha huu mdomo. Mtu akiamka mdomo wake una harufu mbaya. Kwa hivyo ukipiga mswaki kwanza wautahirisha mdomo. Jambo la pili, Mtume akasema marlatun lirabbi, mswaki huleta radhi za Mwenyezi Mungu. Ukipiga mswaki utaipata radhi za Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kila wakati alikuwa haache kupiga mswaki. Mtume kila akiingia nyumbani, Mama Aisha aliulizwa, je, Mtume akiingia nyumbani jambo la kwanza huanza nini? Asema jambo la kwanza akiingia nyumbani hupiga mswaki. Mtume Muhammad alikuwa ana mswaki hutembea nao. Swala ikikimiwa kabla ya kuswalisha kwanza hupiga nini? Mswaki. Kwa sababu ule mswaki utaona ni jambo dogo, lakini mswaki umbeba mambo mawili, ni mataharatun lilfami, kila ukipiga wautahirisha mdomo wako, lakini pia ni marlatun lirab, kila ukipiga mswaki na umetiania kuwa Mwenyezi Mungu awe radhi na mimi, wapata radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tushikeni mambo kama haya, kwa sababu ndani ya mambo haya kuna radhi za Mwenyezi Mungu. Kuna kula. Tulipoamka asubuhi kila mtu anakunywa chai, na mchana kila mtu atakula. Wakati unapokula nia yako nini? Innamal a'malu binniyati, yafanya kazi. Wakati unapokula chakula tia nia kwamba mimi nala chakula hichi Mwenyezi Mungu anipe nguvu ya kufanya ibada, nala chakula hichi ili Mwenyezi Mungu awe radhi na mimi, utaipata radhi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna watu ambao hula chakula kwa sababu watengeze mili yao, lakini wewe unapokula chakula, kula chakula kwa nia uipate radhi ya Mwenyezi Mungu katika chakula kile. Na baada ya kula sema alhamdulillah. Msikize Mtume Muhammad asema nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha la yarda anil abdi an yakula al-aklata fayahmadahu alaiha. Mwenyezi Mungu huwa yuko radhi anapomwona mja wake yuwala chakula, baada ya kumaliza chakula akasema alhamdulillah, alhamdulillah.
Jambo ambalo kwamba wengi wetu tumeghafilika nalo, lakini wala chakula umetiania, baada ya kula chakula umesema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu min fawqi sab'i samawati huwa yuko radhi na wewe kwa kitendo kama kile. Utaona radhi za Mwenyezi Mungu zapatikana. Vipi tutaipata radhi ya Mwenyezi Mungu? Radhi za Mwenyezi Mungu hupatikana katika mambo kama haya. Radhi ya Mwenyezi Mungu hupatikana mpaka kuwatumikia wazazi. Yule mzazi kukupa pesa akakwambia mwanangu nenda ukanunulie mkate. Yule mzazi kukwambia mwanangu nenda ukanifulie zile nguo. Yule mzazi kukwambia mwanangu nishike mkono nitoe pale nje. Yule mzazi kukwambia mwanangu nifanyie chai uniletee. Wewe utaona ni utumwa, kama namna wengi wanavyokuwa na fikra siku hizi. Lakini katika kuwatumikia wazazi ndani kuna radhi za Mwenyezi Mungu. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema katika hadithi, asema ridha Allahi fi ridha alwalidain wa sakhatu Allahi fi sakhatihima. Mwenyezi Mungu huwa radhi na mja wake akimwona mja awafanyia mazuri wazazi. Yani kila wazazi wako wakiwa radhi na wewe, na Mwenyezi Mungu na yeye huwa radhi na wewe. Na kila mwanadamu akiwa hana radhi za wazazi, kila wazazi wakimkasirikia mwanadamu, wakimkasirikia mtoto wao, na Mwenyezi Mungu naye humkasirikia, hata akawa ni khamsu salawati. Hata mtu akawa ni khamsu salawati, wazazi wakimkasirikia na Mwenyezi Mungu humkasirikia. Ile hadithi ya Alqama nafikiri tuelezwa mara kwa mara. Hadithi ya Alqama wengi tuifahamu. Alqama ni bwana aliishi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa haachi swala na Mtume, kila wakati yuko msikitini. Ghafla Mtume akaletewa habari, akaambia ya Rasulullah, Alqama maradhi yamemshika na yaonekana yuelekea kufa, twaomba ndio kamfanyie ziara. Mtume akaenda kumfanyia ziara. Mtume akimwangalia hali yake akamwona yuafa. Mtu karibu na kufa huwa kuna alama fulani. Kwa watu ambao washauguza uguza wagonjwa hujua. Ukimwona mtu yuaugua na amefika, ana alama fulani za kutopenda kuangalia watu, za mwili wake kupooza, kuwa baridi sana, haswa sehemu za nyayo hizi, kupenda kuangalia ukutani. Ni aghlabia huwa ni saini za kwamba huyu mtu hatuko naye wakati wote aweza akaondoka. Mtume akimwangalia Alqama akaona huyu wakati wote itakuwa hatuko naye. Mtume akamwambia Alqama, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sema la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Alqama akawa yuashindwa. Kila mtume akimwambia sema, Alqama yuashindwa. Sasa mtume ikawa ajiuliza, huyu mvipi? Huyu ni khamsu salawati yuko nyuma yangu, namswalisha mara kwa mara, mbona yuashindwa kupiga shahada? Mbona yuashindwa kusema kalimatu tauhid katika mwisho wa umri wake? Akamuita mke wake, hebu niambie Alqama, kuna tatizo gani? Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mume wangu ni mtu mzuri sana, haachi ibada kama unavyojua. Tatizo la mume wangu ni kwamba yeye na mamake hawakuwa na uhusiano mzuri. Yeye na mamake kidogo kulikuwa na tofauti. Akaitwa mama. Mama akaulizwa, akasema ni kweli mtoto wangu alikuwa akiniangalia sana. Siku alipooa mimi nimewekwa kando, hata kunijulia hali hataki kunijulia hali, ni yeye na mkewe. Na nimemwambia mpaka nimechoka, kwa hivyo mimi nina hasira na yeye. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, kuwa radhi na mtoto wako, kwa sababu usipokuwa radhi na yeye pamoja na swala zake ataingia motoni. Mama akamwambia Mtume, siwezi. Amekasirika. Mtume akambembeleza, kila akimwambia mama, basi siwezi, alionifanyia mwanangu makubwa, nimsamehe hivi hivi, siwezi ya Rasulullah. Mtume akamwambia masahaba, kama mamake hataki kumsamehe, ndeni mkaniletee kuni tuanze kumteketeza hapa duniani kabla ya kuteketezwa na moto wa akhira. Mtume hana tabia ya kuchoma mtu. Mtume asema la yuadhibu binnari illa sahibu nar. Lakini Mtume yuamjua mama tabia yake, hataki kasirika, kuna mahali pakifika kisha huwa na huruma na mtoto wake. Mama kusikia kwamba kwaletwa kuni, akamwambia Mtume, tosha tosha, niko radhi na mwanangu, niko radhi na mwanangu. Na Alqama yuwasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, akakata roho.
Mtume akamwambia mamake, lau usingelikuwa radhi na yeye angelikwenda motoni mtoto wako. Kwa sababu radhi za Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, ziko katika kuwaridhisha wazazi. Na ukitaka Mwenyezi Mungu awe na hasira na wewe, wakasirishe wazazi. Kwa hivyo ndugu zangu kina mama, radhi za Mwenyezi Mungu waweza ukazipata katika kupiga mswaki. Tia nia wakati unapopiga mswaki kwamba mimi napiga mswaki huu Mwenyezi Mungu awe radhi na mimi. Radhi za Mwenyezi Mungu tutaweza tukazipata katika kula. Wakati unapokula tia nia kuwa mimi nala nipate nguvu ya kufanya taa, na baada ya kula sema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu huwa yuko radhi na wewe wakati ule. Radhi za Mwenyezi Mungu utazipata ikiwa utawatumikia wazazi wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa yuko radhi na wewe kipindi kama kile. Radhi za Mwenyezi Mungu, ndugu zangu kina mama, hupatikaniwa katika husnu tabauli lizauji, ile mwanamke kujipendekezesha kwa mumewe ni katika njia ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Mwanamke kujipendekezesha kwa mumewe. Nini maana ya kujipendekezesha? Mwanamke kufanya mambo yatakayoongeza mapenzi mumewe akampenda yule mke, pia ni katika kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu. Na ndiyo wanawake walikuwa wakienda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumwambia Mtume, ya Rasulullah, kina Ummu Salama wakimwambia Mtume, ya Rasulullah, wanaume wametushinda kwa daraja, wanaume wapigana jihadi, sisi hatupigani jihadi, wanaume wafanya hivi, sisi hatufanyi, wanaume, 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 wanaume. Akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam awapa miongozo ya kwamba wanawake wakitaka kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu ni washikilie majumba yao vizuri. Kadri mwanamke atakavyoshikilia nyumba yake vizuri, yaipata radhi ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo angalieni ndugu zangu kina mama, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam akihimiza watu kuoa, alihimiza waoe wanawake sampuli gani? Tazawwaju alwaluda alwaduda. Mtume asema zaeni, oweni wanawake alwaluda, mwanamke mwenye kizazi, mwanamke ambaye yuwazaa. Utajuaje kwamba binti huyu yuwazaa? Utaiangalia familia yake. Familia yake itakupa habari kwamba hawa ni watu wa kizazi au hawa ni watu wa kizaa mtoto mmoja kwisha, au kwamba je, nyumba hii kizazi chako namna gani? Angalia familia. Mtume asema tazawaju alwaluda, oweni wanawake wenye kizazi. Kisha Mtume hakutosheka akasema alwaduda, wanawake wanaojipendekezesha kwa waume, kwa sababu mwanamke ambaye yuwajua ile husnu tabauli, ule uzuri wa kujipendekezesha kwa mumewe, mwanamke yule ataipata radhi za Mwenyezi Mungu. Someni sifa za wanawake wa peponi katika Suratul Waqia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara uruban ataraba li ashabil yamin. Inna ansha'nahunna insha'a, sisi tumewaumba wanawake wa peponi kuwaumba. Faja'alnahunna abkara, wanawake wa peponi Mwenyezi Mungu amewajalia wote wanawali. Kisha uruban ataraba. Urub katika lugha ya Kiarabu ni mwanamke ambaye kwamba hufanya mambo ili mumewe azidi kumpenda, ndio urub. Kwa hivyo ni wanawake ambao wajua kule kujipendekezesha kwa waume, ataraban, na ni wanawake ambao kwamba ni marika. Li ashabi lyamin, wanawake hao watakaowapata ni wale ashabu lyamin. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe katika ashabu lyamin. Kwa hivyo ndugu zangu kina mama, wakati unapotumika kumtumikia mumeo, jambo ambalo kwamba walifanya wewe wahisi kuwa ni wajibu wako, kumpikia chakula wahisi kwamba ni wajibu wako, ingawaje kuna tofauti ya kisheria kwamba je, ni lazima si lazima, lakini wakati unapompikia chakula wahisi kwamba ni wajibu wako, unapomfulia nguo wahisi kwamba ni wajibu wako, unapompigia pasi wahisi kwamba ni wajibu wako. Haya mambo yote wakati wayafanya, yatilie nia kwamba mimi nayafanya haya mambo niipate radhi ya Mwenyezi Mungu, wakati wamtumikia mume na huku ndani yake waipata radhi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ndugu zangu, haki ya mume ni kubwa, hata tukakataa. Haki ya mume mbele ya mke ni kubwa. Kwa ufupi ni kama wanavyozungumza wanazuoni, mume kwa mkewe ndiye pepo na ndiyo moto. Kwa hivyo ziko njia mbalimbali za kuipata radhi ya Mwenyezi Mungu. Na haya mambo ambayo kwamba hutusaidia kuipata radhi ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, ni haya mambo madogo madogo. Tumezungumza kupiga mswaki, ndani yake utapata radhi ya Mwenyezi Mungu ukitiania. Tumezungumza katika kula, utaipata radhi ya Mwenyezi Mungu ukitiania. Tumezungumza katika masala ya kumtumikia mume, ndani yake utaipata radhi ya Mwenyezi Mungu. Katika kuwatumikia wazazi, ndani yake utaipata radhi ya Mwenyezi Mungu. Wala ndugu zangu, mmoja wetu asione kwamba hizi ibada anazozifanya ndiyo sababu ya kumpeleka peponi. La, masala ya pepo na masala ya radhi za Mwenyezi Mungu ni utie nia, uombe Mungu kisha ungojee. Swali, fanya kheri zote, lakini kisha ungojee fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mmoja, zamani watu walikuwa wakiishi miaka mingi, tofauti na umri wetu. Umri wetu ukishakufika miaka 80, basi wewe mguu mmoja kaburini, mmoja, na hata hiyo miaka 80 itakuwa si mzima tena, maana yake magonjwa yote watu wakuulize wewe. Zamani watu walikuwa wakiishi miaka mingi. Nabii Nuh peke yake, ukisoma tarikhi yake, miaka aliyoishi katika kufanya dawa ni miaka 950 katika kufanya dawa. Kabla ya kufanya dawa alikuwa ashaishi miaka fulani, na baada ya kufanya dawa mpaka watu wake kughariki aliishi miaka 40. Wewe utakuniambia mtu ameishi miaka mingapi? Takriban 1000 na. Nabii Musa siku moja alimuona bwana, alimuona mama yualia. Mama yualia. Akamuuliza yule mama, mbona walia sana? Akamwambia mwanangu ankufa. Ankufa kijana mdogo maskini, hata hajaona maisha, hata hajaishi sana. Akamwambia ankufa na miaka mingapi? Akamwambia ankufa na miaka 400. Amekufa na miaka mingapi? 400. Lakini mama yualia, sasa mwanangu hajaishi wala hakuona kitu, ankufa kijana mdogo. Je, wakati wetu leo Nabii Musa leo huyo mama angeliona wakati wetu watu ufana miaka 30 40, angesema huyu ankufa bado yuwa sonda wala mamake huyu. Nabii Musa akamwambia yule mama, wewe walia mwanao ankufa mdogo na miaka 400. Huko kuna watu mtu akifika miaka 100 nkushukuru. Na mmoja kwamba alifanya ibada miaka 500. Alipokufa Mwenyezi Mungu akamwambia malaika, pelekeni peponi, lakini mpelekeni peponi kwa rehma zangu. Yule bwana akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kivipi ningie peponi kwa rehma zako wakati mimi miaka 500 na swali? Kitakachopeleka peponi si rehma yako, ni zile ibada zangu. Mwenyezi Mungu akamwambia, la, hizo ibada zako hazitoshi. Lau peponi utaingizwa na ibada zako hazitatosha, wewe peponi utapelekwa na rehma yangu. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, kama una ushindani basi mimi nitaangalia zile neema nilizokupa moja moja, tulinganishe na ibada yako. Nitaangalia kiungo kimoja kimoja. Kukaangaliwa jicho peke yake, ile neema ya kwamba una macho waona. Ibada 500 zikilinganishwa na neema ya jicho, ibada 500 zote zimepotea katika neema ya nini? Ya jicho. Mwenyezi Mungu akamwambia malaika, sasa kwa kuwa bado ana mikono hatujaangalia, ana pua hatujaangalia, ana miguu hatujaangalia, ana viungo vingi, zote neema tumempa hatujaangalia, na kwa kuwa swala zake zimekwisha, sasa mpelekeni motoni. Yule bwana akamwambia Mwenyezi Mungu, la, sasa naomba nipelekwe peponi na rehema zako. Kwa hivyo Ibada tunazozifanya twamridhisha Mwenyezi Mungu, wala haivi ni sababu ya kwamba sisi tuingie tuseme kwamba lazima tuingie peponi kwa sababu twaswali. Twaswali kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuswali, lakini tutieni nia kila tunalolifanya katika mambo ya kheri kwamba ndani yake twaitafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Nataka niwamalizie kina mama. Mimi nimezungumza mambo mepesi mepesi, nimezungumza masala ya kupiga mswaki, jambo ambalo kwamba twalifanya, masala ya kula, kumtumikia mume, kila mtu ni jambo ambalo kwamba yalifanya, kila mwenye mume. Zamani maswahaba radhi za Mwenyezi Mungu walikuwa wakistafuta katika sehemu ngumu ngumu. Tawapigia mfano tumalize. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakusanya maswahaba akawaambia, nataka nikitengeze kikosi cha jeshi kiende Mu'ta. Mu'ta ni sehemu za Sham, yani kwa lugha leo ni sehemu za Syria, kikapigane kule. Kisha Mtume akawa yuwabainisha, akawaambia kikosi kikienda, atakayeongoza jeshi wa kwanza atakuwa ni Zaid ibn Haritha. Akiuliwa Zaid ibn Haritha, atakayeongoza jeshi la atakayeongoza kikosi atakuwa ni Abdullah ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha akiuliwa, atakayeongoza jeshi atakuwa ni Jaafar ibn Abi Talib. Jaafar akiuliwa, sasa hapo Waislamu waangalie kiongozi mwingine watakayepata. Masahaba wakatoka, kikosi kishatengezwa, safari ishapangwa, viongozi washajulikana. Mmoja katika Mayahudi akamwona Abdullah ibn Rawaha, akamuuliza, wamwamini huyu Muhammad kwamba ni mtume? Akamwambia naam, naamini. Akamwambia, ikiwa waamini kwa Muhammad ni mtume, basi katika huu msafara nyinyi watu watatu mliochaguliwa nyote mtauliwa. Kwa sababu mtume asingelisema kiongozi ni huyu, akiuliwa ni huyu, akiuliwa ni huyu, kisha akiuliwa mtu watatu ndio Waislamu waangalie nani watakayechagua kiongozi. Amwambia asingelisema hivi ila mtume yajua kuwa nyinyi watatu mtauliwa, atakayefaulu ambaye hatauliwa ni huyo kiongozi wa nne. Lakini lengo la maswahaba ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Pamoja na kuambiwa hayo, halikuwashtua masahaba kwamba sisi twenda kuuliwa, na wakaenda katika vita vya Muta. Ukisoma vilikuwa ni vita vikali, makafiri walikuwa wamejipanga, watu wakapigana, haki ya kupigana. Akauliwa Zaid ibn Haritha. Abdullah ibn Rawaha akachukua ile bendera ya uongozi, akawa yuimba mashairi, habadha aljannatu waqtirabuha tayyibatan wa baridun sharabuha warumu rumun qad dana adhabuha alayya in laqaituha dhirabuha. Akawa yuwatoa mashairi kuonyesha kwamba ana hamu ya kupigana, na yuwapigana akijua kwamba atauliwa. Akauliwa. Jafar ibn Abi Talib akaichukua bendera, yende mtu wa tatu kiongozi, akapigana. Angalia watu watafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Amepigana mpaka mkono wa kulia ukakatwa, ikabaki chini kabisa, kibaki hichi kipande hichi. Akawa hataki bendera ianguke, akaikimbilia bendera, akaishika na mkono wa kushoto. Vita vyaendelea mpaka mkono wa kushoto ukakatwa, kikabakia hichi kigumbu hichi kinafasi hichi. Akawa hataki bendera ianguke, akainama akaizuia ile bendera na hivi vigutu vya mkono akaizuia kifuani. Hawa watu watafuta nini? Radhi za Mwenyezi Mungu. Na Mtume ameketi na maswahaba Madina, awaeleza sasa watu wapigana, fulani ameuliwa, fulani ameuliwa, fulani ameuliwa. Mtume awaambia sasa bendera imeshikwa na Abdullah ibn Rawaha, ashauliwa. Sasa bendera imeshikwa na Jafar, ashakatwa mkono wa kulia, ameshikwa amekatwa mkono wa kushoto. Allahu akbar, Allahu akbar. Tumalize maudhui yetu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi yuangalia vita akiwaeleza maswahaba. Kisha Mtume akaketi muda mchache, akaonekana yuangalia juu. Mtume akasema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akaulizwa mbona? Mtume akasema kwa sababu Mwenyezi Mungu Wale waliouliwa kule Mu'ta, Jafar na wenzake, amewapambawa, wameruka, wamenipitia hapa, wakanambia assalamu alaikum ya Rasulallah, na mimi nikawajibu nikaambia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa ajili hii ndugu zangu, tumalizie mazungumzo yetu. Ndugu zangu kina mama, tustafuteni radhi za Mwenyezi Mungu katika kila kitu. Lolote ambalo kwamba walifanya, tia nia kwamba mimi nalifanya hili jambo ili nizipate radhi za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu inshallah atakuwa radhi na sisi. Nimezungumza muda mrefu na bado kuna khutba ya Ijumaa, na ilikuwa tumeambiwa kwamba tutoe nafasi ya masala kidogo, lakini taraji inshallah tuliyozungumza ametosha. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie, atupe kila la kheri, na tukipata fursa wakati mwingine tutakuja kwa makini zaidi tuzungumze yale ambayo yatatupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atatuweka mbali na maasiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.